Hannah Njeri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Msiseme ati mtu mwenye anahubiri hajaokoka. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Na ninafurahia sana sana kuwaona vile mumekuja na mko na furaha sana. Tumeongea Kikuyu sana na hii kanisa. Kuna mtu niliona hapa, sijui ameenda wapi. Nani hasikii Kikuyu? Unajua tukiongea Kikuyu nitafurahia sana juu naipenda sana, naipenda. Hata Kiswahili yangu si mnasikia tu ni Kikuyu. Si mnasikia hivyo? Hata Kiingereza ningeongea Kiingereza saa hii mngesikia tu ni Kikuyu. Hao wangenichekelea wenye tumewasomesha juzi. Si ndio? Sasa kama kuna mtu asikii Kikuyu aniambie, naweza changanya Kikuyu, niweke Kiswahili, niweke Kiingereza, hata nikiweza Kikamba nitasema. Kulingana na venye Mungu amefanya nini? Ametuwezesha. Sasa tuko na wageni wametutembelea kwa hii district. Welcome wageni, ndio msikie yenye sisi tunasikianga wakati tuko pamoja. Ninatafuta mtu mwenye anajua kusoma na Kiswahili sana, na mtu mmoja ni Mama Ngige atusomee Jona. Jona. Kitabu ya Jona. Anaitwa Yona. Tutasoma Yona. Yona 1, Jona 1, 1 mpaka 3. Tutaenda tukisoma kidogo kidogo. Si mnaona hii siku yote ni yetu. Tusome, tuhubiri, tukule neno la Mungu na tukule ya mwili, si ndio? Na tena tutoe sadaka, si ndio? Mama Ngige tusomee Yona 1:1 mpaka 3. Tunaenda tukisoma.
Bwana asifiwe. Tunasoma Yona 1 hapo 1. Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai, ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Basi Yona akaanza safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Akaenda hadi mji Yopa, ambapo alikuta meli moja iko tayari kwenda Tarshishi. Alilipa nauli, akapanda meli, akasafiri na mabaharia hao kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Tumefika 3.
Imefika 3.
Yeah.
Nataka wasome hapa Jona. Jona 1 mpaka 3. Mr. Sam, tusomee ya Kiswahili, Kiingereza. Yona 3:1 to 3. Jona 3, Jona first Jona 1 to 3.
Jonah chapter 1, verse 1 to 3.
Ujitayarishe.
Now the word of the Lord came unto Jonah the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, the great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord, and went down to Joppa. And he found a ship going to Tarshish. So he paid the fare thereof, and went down into it, to go with the Lord unto Tarshish from the presence of the Lord.
Haya, tumesomewa Kiingereza kwa sababu ya wanarika, tumesomewa na Kiswahili kwa sababu ya sisi hatutasoma na Kikuyu. Bwana asifiwe. Hiyo story hata watoto wanajua. Tunasoma mambo ya Yona. Yona alifanya nini? Nani atainua mkono? Inua, usiogope wazazi. Si ndio muonekane mnajua kusoma. Tunasoma mambo ya Yona. Yona alifanya nini? Nani anajua? Yona alikuwa ametumwa. Bwana asifiwe. Watoto, Yona alifanya nini? Alikuwa ametumwa. Alitumwa na Mungu kwa sababu Nineve, watu wa Nineve walikuwa wametenda dhambi. Na Mungu alikuwa amekasirika na alikuwa anataka kuwamaliza. Akatuma Yona akamwambia, enda uambie within 40 days kama hawata repent, kama hawatatubu dhambi na wanirudie, nitawamaliza. Na yeye Yona sio mchache, alisema aje hataenda. Akapanda meli Akaenda wapi? Tarshishi. Akaenda wapi watoto? Akaenda Tarshishi. Wakati alienda Tarshishi, inaitwa Tarshishi, mtanisamehea, bora muelewe. Meli ikaanza kufanya nini? Kufanya nini watoto? Tunaona wanajua. Ikaanza kuyumbayumba, ikaanza kuyumbayumba kwa sababu ya mawimbi. Mawimbi ikapiga, ikapiga, ikapiga. Sikukuwa nataka tusome yote tusiboeke. Sasa nitapeana as a story. Sasa ikaanza kuyumbayumba, ikayumbayumba, ikayumbayumba, ikayumbayumba. Wakatoa vitu zenye walikuwa unaona meli watoto, meli inabebaka mizigo na inakuwa kwa bahari. Wakati meli inakuwa mzito, ikitaka kusini, tunasema kusini, kuingia kwa maji, kutumbukia kwa maji, zile mizigo zenye zinafanya hiyo mizigo zinatolewa zikitupwa kwa bahari. Wakafanya hivyo, bado ikaendelea na kuyumbayumba. Na kwa sababu wale watu walikuwa ndani wa hiyo meli, walikuwa wameokoka wengine na wanajua Mungu, wakajua hapo Mungu amekasirika. Wakaamua waanze kuchunguza ni nani amekosea. Wengine wakaomba Our Father who art in heaven, wengine wakaanza kuweka msalaba hivi, wengine wakafanya mambo zingine wakijaribu kuambia Mungu asitumalize. Lakini Yona alikuwa pahali amelala hivi, hata haombi, hata hashughuliki. Sisi tukiisha tu, bora asiende Tarshishi, asiende wapi? Asiende Nineve. Bora asiende Nineve kuenda pahali Mungu anataka. Sasa ndio wakapata amelala, wakampata. Ndio huyu. Wewe unaitwa nani? Sema jina. Eh? Unaitwa Yona. Anaitwa Yona. Umetoka wapi? Wewe ndio umelala. Na sisi tunajaribu kubembeleza Mungu asitumalize, na wewe huombi. Labda ni wewe unafanya nini? Unafanya tupate shida. Akachukuliwa, akatupwa wapi watoto? Good, tuko pamoja. Akatupwa kwa bahari. Na yeye mtu mwingine anaitwa nani? Akamumeza. Samaki anaitwa whale. Anaitwa samaki kubwa sana, inatosananga na hii nyumba. Ikipanua mdomo hivi watu wote wanajaa ndani. Sasa ndio ikameswa. Akafanya nini? Akameswa, akapelekwa, akapelekwa, akapelekwa. Akafika wapi? Nineve, akatapikwa. Wakati alitapikwa, ilibidi aseme yenye Mungu alikuwa anataka aseme. Akaanza kuhubiri, akahubiri, akaambia watu wa Nineve mtamalizwa, tubuni dhambi, tubuni dhambi. Na watu wa Nineve walikuwa wanaogopa Mungu sana, wakatubu dhambi. Wakatubu, wakatubu, wakatubu mpaka Mungu akasikia. Wakati Mungu alisikia, na yeye Yona wakati alimaliza kuhubiri, alienda pahali, akaenda akalala, akakaa kwa kivuli hivi, kwa sababu nia yake ilikuwa Nineve imali. Akaanza kuomba, Mungu si uamalize, si Mungu uamalize. Siku hizo zikaisha, akaona haijamaliziwa, akakasirika sana, akaanza kuambia Mungu, Mungu niue, niue, mimi hakuna haja niishi, kwa sababu wewe ninajua wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mwenye unapenda watu. Ndio sababu mimi nilikuwa nimekataa niende huko kuhubiri, kwa sababu nilijua tu utawasamehea. Mungu nimalize, nimalize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yona alikuwa anakataa kwenda huko kuhubiri kwa sababu alikuwa anataka watu wamalizwe, na ndio sababu alikuwa amekataa kuenda. Sasa wakati aliona wamefanya nini? Wamesamehewa, akakasirika sana. Na wakati alikuwa amekaa hapo akiteta akililia Mungu, kwa nini umenifanyia hivyo? Mungu ndiye akamuona ako comfortable sana. Hii Biblia ya Kiingereza inasema alikuwa comfortable. Semeni comfortable. Kama vile nyinyi mmekaa comfortable. Hakukuwa na stress. Sasa Mungu akapanda mti. Within 12 hours, sema 12 hours. Mti ikamea, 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 ikatengeneza a good shade. A good shade. Ndio akae comfortable vile anataka. Na yeye Mungu ni nani? Akakuja akatafuta kamdudu. Akaleta kamdudu. Kakakuja kakakula hiyo kitu. Kakakula, kakakula, Alikuwa karibu kusirahi. Karibu kusirahi juu ya kuchomwa na jua. Sema kusirahi watoto. Kusirahi. Akaanza tena kupiga makelele. Niue tena, niue. Mungu ulinienda huku kunitesa, niue. Mungu akamuuliza, wakati hiyo kitu nilikuwa nimepanda, kuna kitu ulinisaidia ndio imee. Na wakati nimetuma kamdudu unakasirika kwa nini? Wakati mimi nataka kuokoa watu wangu unakasirika. Na hao watu wa Nineve kuna watoto 120,000 na kuna wanyama wengi sana. Hao watoto ni innocent. Kama innocent. Innocent ni mtu mwenye hana makosa, si ndio? Kama huyu ukimwambia dhambi, wewe unajua dhambi? Dhambi unajua zinafanyagwa na watu wakubwa, si ndio? Watoto wafanyagi dhambi. Na Mungu anajuanga hivyo. Na ni kwa sababu watoto wafanyagi dhambi. Enda ujifiche nyumba kama uko na deni, mtu akuja kukudai. Na umeambia mtoto sema siko. Atasema mama yangu ameniambia nikwambie hayuko. Huyo mtoto ako na dhambi? Hana dhambi. Fanya hivi sisi wa mama na sio vibaya. Ongezea school fees. Huyu mtoto alitishwa 100. Ambia mtoto juu hakuna juu. Ambia baba yako ni 120. Ataenda ambia baba yake, baba nipee 100 na mama yangu ameniambia nikuitishe 120. Huyu mtoto ako na dhambi? Hana dhambi. Endeni msegenyane kama mtoto wako karibu. Mtoto atajifanya anacheza. Hasikilizi yenye mnasema. Chegenyaneni, mchegenyane, mchegenyane, mtaje mama fulani, mama fulani. Mumalize. Mtoto achukue doli yake aende. Aende atafute mama fulani. Amuulize mama fulani, kwa nini unachapaka bwana yako? Mtoto anaulizwa, hiyo ulitoa wapi? Unaona mama yangu na mama fulani ndio walikuwa wanakunywa chai pale, wakasema. Na mimi nikastuka sana, usichape baba. Mtoto ako na dhambi? Hana dhambi. Na ndio sababu Mungu aliuliza huyu Jona, ulikuwa unataka nimalize hawa watu juu alikataa kwenda kuwahubiria ndio wamalize, na alikuwa amekaa kwa hiyo shade akingojea wamalizwe. Bwana asifiwe. Ulikuwa unataka niue watu wa Nineve, na kuna watoto na kuna wanyama. Tulikuwa na busi hapa. Hiyo busi inajuaga dhambi? Hiyo busi haijui dhambi na itakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mungu alikataa akasema sitawamaliza. Ni nini nilikuwa nataka tujue na ni nini hii historia inataka tufundishwe? Tunafundishwa nini watoto? Hii mambo ya Jona inatufundisha nini? Kukosa kuobey Mungu, si ndio? Huyu mtu anatumwa anakataa, sio ni kudisobey. Hata wewe ukitumwa na mama useme siendi, mimi ndio umenituma sana, sio ni disobedient. Uobey Mungu, uobey, unadisobey mama, si ndio? Sasa huyu na yeye, huyu Jona alikataa kufanya nini? Kutii. Na ile yenye ilikuwa inafanya asitii ni ile wivu. Sema wivu. Hawa watu nikiwahubiria waokoke, wasamehewa, si mimi nitaenda hasara juu nilikuwa nataka niuse jeneza juu wamekufa wengi, nitauza jeneza, si ndio? Hivyo ndio sisi tunakuanga. Tunapenda Mungu kweli, tumeokoka kweli, lakini tuko na chuki. Bwana asifiwe. Tuko na wivu ndani yetu. Hata unaangalia biashara ya fulani, unasikia inataka kufilisika, unapiga magoti. Si ati umuombee iongezee, Mungu siishe. Hizi nguo analinganga nazo na viatu na watoto, si nitaona wakiteseka. Bwana asifiwe. Hivyo ndio huyu Jona alikuwa. Ukisaidika ni hasara kwake. Bwana asifiwe. Na yeye Mungu ni nani? Ukataa, ukose kukataa, kama amesema amesema. Mwimbaji wa wimbo anasemanga, akisema amesema ndiye Bwana. Mungu akisema amesema, nimekutuma huko, umekataa kwenda, umepanda meli, si maji ni mimi nasemanga ipiga makofi na isimame, hiyo maji itapiga makofi mpaka muangamie, mpaka uende pahali ninataka, kwa sababu Mungu amesema.
Ndio isisiage huyu mtu. Juu alikuwa kwa tumbo. Ukifika kwa tumbo si mpaka usiagwe. Kwa nini hakusiagwa awe chakula? Kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia hiyo meli nimekutoa hapo, nitakupatia meli yangu yenye inakimbiaga. Nasikianga hiyo whale inaenda, si ni sake au ni whale inaendaga mbio kuliko meli, si ndio? Akajua hiyo masaa yenye nataka ifike, utaenda. Meli inaendaga juu siku ngapi ndio ilete mizigo Kenya. Hizo siku zitaisha kama watu wangu sijawasamehea. Wacha nikuweke kwa samaki yenye inakimbia juu iko kwa maji mpaka ufike Nineve. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu atumie mbinu akikuja kukubariki na akikuja kukusave. Bwana asifiwe. Labda mtu amekuombea kwa sababu ulisema tukuombee, uko na safari. Mwingine anasema si mtu apate ajali kwa barabara. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu ni anaitwa Jona. Hataki mazuri. Na yeye Mungu anakimbia akusave. Bwana asifiwe. Mungu atakusave. Wacha nikwambie. Unaona hii maneno ya hii mdudu mwenye anakuja kukula. Wewe uko comfortable sana na mambo zako. Uko comfortable sana. Saa hii huko ni 200, wewe hauna shida. Hata ikifika 1000 mimi niko na pesa. Maisha imekuwa ngumu sana. Na wewe uko comfortable kwa sababu Mungu amekubariki. Amekubariki. Chunga sana usikose kurudishia Mungu shukrani kwa zenye Mungu amekupatia. Asitume mdudu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni yeye alikupatia. Hiyo shedi unaona umekaa shedi. Unajua kwa shedi uchomi, unajua uko kwa shedi. Hiyo kazi inafanyanga watu wasiongee ukiongelelea kazi. Bwana asifiwe. Nini niko kazi nalipangwa vizuri. Kwani nyinyi mnalipangwa vibaya aje? Hiyo pesa ni mbaya sana. Hiyo yenye unalinga nayo hiyo. Mungu anaweza tuma mdudu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni yeye alikupea. Ikuliwe, ikuliwe ifanye nini? Ukienda kupigia Mungu makelele anakuuliza, isi hiyo kazi ni mimi nilikupatia? Hata huyo manager mwenye amekufuta ni mimi nimemtuma. Kwa hivyo ni vizuri tukae kama Mungu. Ni vizuri kutii Mungu. Ni vizuri kukosa kufurahia wakati mtu anaaibishwa. Bwana asifiwe. Usifurahie ati fulani ataaibika sana. Mimi nangojea tu, nimemtegea hivi aaibishwe. Bwana asifiwe. Na hujui Mungu na yeye ametuma wewe ikuja isefu mwenye unataka fanya nini? Aibishwe. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana kwa sababu Mungu amesema ya kwamba tukitubu dhambi, tutubu dhambi vizuri sana. Penye ametubakia kutumaliza hata tumaliza. Bwana asifiwe. Unaona hii njaa vile iko, Mungu hajapanga atumalize. Labda anataka tuone nguvu zake. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tunaimbaga tunasema iheriria